Naam, karibu mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai.
Mimi naitwa Ahmed Mabalo, ukipenda niite AJB, na Brian Moraro anatusaidia kwa upande wa lugha ya ishara. Na mtazamaji, biwi la simanzi lilitanda ugani Mweiga katika kaunti ya Nyeri, huku familia za wanafunzi 21 waliopoteza maisha kwenye mkasa wa moto katika shule ya Hillside Endarasha zikikumbana na ukweli kwamba wapendwa wao hawapo tena.
Na mtazamaji, wakati wa ibada ya madhehebu mbalimbali iliyoandaliwa saa chache hii ni kabla ya kuzikwa kwa wanafunzi 9, wito ulitolewa kwa Wizara ya Elimu kutekeleza kanuni za usalama katika shule za mabweni ili kuzuia kutokea kwa mikasa kama hiyo.
Huzuni na majonzi katika uwanja wa michezo wa Mweiga. Ukweli wa kilichotokea tarehe 6 mwezi huu hatimaye ukidhihirika. Moja baada ya nyingine, majeneza ya miili ya wanafunzi 21 waliokuwa kwenye bweni lililoteketea katika shule ya Hillside Endarasha yanaletwa kwenye hema kuu ambako ibada ya madhehebu mbalimbali iliandaliwa.
Ningeomba tusimame tumshukuru Bwana kwa sababu ya kufikishwa salama.
Hata nyimbo zilizoimbwa ziliashiria uchungu wa watu wanaoomboleza maisha yaliyokatizwa ghafla kwenye mkasa huo. Majina kila mmoja wa wahanga hao wa mkasa wa moto yalisomwa kwa umati, wanafunzi na walimu wakitoa heshima zao za mwisho.
Emmanuel Maina, creative and calm. Success Kingori, responsible and disciplined. Samvin Munene, cheerful and well-groomed.
We've come a long way. We've learned together, played together, ate together, and prayed together. It's painful that all these moments are now but beautiful memories.
We are strengthened as we remember the joy, laughter, love they brought into our lives.
Moderator wa kanisa la PCEA Thegu Mutahi aliyeongoza ibada hiyo alisisitiza haja ya kusaidia familia hizo ambazo alisema zimeachwa na maswali mengi kuliko majibu.
It doesn't matter. Government get to the root of it. The reports may take long. But the parents here, your concern may not necessarily be who did it. Although there will be better closure if they knew what happened. But the Lord who whispers to his people is telling you, I will walk with you.
Naibu Rais Rigathi Gachagua aliongoza ujumbe wa serikali kufariji familia zinazoomboleza.
As the moderator said in his sermon, if it were possible, much as none of us welcomes death, but if it were possible, it's much better for parents to be buried by their children.
Pigo hili lilikuwa ni pigo kubwa kama nyote mnavyoelewa, lakini nawashukuruni nyote kwa sababu kwa siku 20 mumeweza kutuwezesha kufika mahali hapa.
God does not answer questions. God answers prayers.
I am a mother and I know the pain.
Na ni hapa ambapo Wizara ya Elimu ilimulikwa kwa kuzembea katika utekelezaji wa kanuni za usalama katika shule za mabweni.
We, as a ministry, are also carrying out an audit to establish if there was any omission on the part of our officers. I want to give the assurance, Your Excellency, that we'll hold to account anybody found culpable for this incident.
Katika all the school dormitories, jameni, msikubali milango ifunguliwe kindani, iwe inasukumwa nje, at least watoto wanaweza kuescape.
Your hands are full, but prioritize the issue of protocols of fire for the safety of the children of Kenya. That is equally important.
Wanafunzi 9 kati ya walioangamia wamezikwa leo, 10 watazikwa siku ya Ijumaa, ilhali wawili watazikwa siku ya Jumamosi. Serikali inanuia kufungua tena shule hiyo hivi karibuni kuwezesha kurejelewa kwa masomo, ukiwemo mtihani wa utathmini wa wanafunzi wa gredi ya 6. John Jacob Kuria, Darubini.